Ilikuwa ni siku ya 40 kwa kina mama hawa katika eneo hili la Cheruiyot, kaunti ya Uasin Gishu, baada ya kunaswa na maafisa wa polisi kwa madai kuwa wamekuwa wakitengeneza pombe isiyoruhusiwa aina ya chang'aa. La kusikitisha zaidi ni kwamba watatu hao wanadaiwa kushirikiana na naibu wa chifu wa Cheruiyot ili kuendeleza biashara hiyo haramu.
Huyu assistant chief amesumbua sisi kwa hii kazi. Tangu nianze hii kazi alikuwa anasema hakuna chang'aa hapa, hakuna pombe hapa, amemaliza hii kazi. Na pombe mwenyewe nimepata pombe iko tena kwa wingi.
Zaidi ya lita 20 za pombe zilinaswa kutoka kwa watengenezaji hao, huku mkuu wa tarafa akidai kuwa watengenezaji pamoja na wanunuzi wa pombe hiyo isiyoruhusiwa wamegundua mbinu mpya ya kuendesha biashara hiyo ili kuepuka mkono wa sheria.
Wanaweka kwa paper bags, alafu kuna lugha ingine wanasema take away. Sasa hii wanaenda naye kama chips tu. Unapata watu wanatembea kwa barabara na uko nazo kwa mfuko.
Lakini wakuu wa usalama walipata habari kutoka kwa wananchi ambao wamekerwa na tabia hiyo. Paul Papa ametoa onyo kwamba huenda naibu huyo wa chifu akapigwa kalamu, kwani kumeibuka madai kuwa kila mara wanapopanga kufanya operesheni eneo hilo, naibu huyo wa chifu hutoroka. Na katika kaunti ya Kiambu, eneo hili la Limuru, wakazi hao waliokuwa na ghadhabu walimfumania mwanamke huyu anayedaiwa kutengeneza pombe hiyo isiyoruhusiwa aina ya chang'aa. Kilichowaghadhabisha mno ni kwamba mwanamke huyo amekuwa akitengeneza pombe hiyo kwa muda bila kuchukuliwa hatua mwafaka, ilhali wanasema kuwa imeharibu watoto wao.
India. Mtoto wangu alikuwa hapa hapa 2014, nikapeleka yeye rehab, nikaita watu wakakuja harambee kwangu, wakanipatia shilingi 300,000, akarudi huko for 3 months, akarudi tena tena hapa tena. Sasa mimi niko na uchungu.
Tumenasa yeye zaidi ya mara 14. Kwa hivyo akishikwa anaenda anatoa fine anarudi. More than 14 times ni mara mingi sana. Na kama wakati hii ya nyumae ametoa faini ya 50,000, alafu ametoa ingine ya 20 last week. Na mpaka leo iko kesi ingine kotini ambayo inangojewa tarehe 4 mwezi wa 3.
Hata hivyo, mkuu wa polisi alilazimika kuingilia kati na kuwatuliza wakazi hao waliokuwa na nia ya kuchukua hatua mikononi mwao. Diana Kendi, QTV.